Tukizungumzia kukua na kutanuka kwa mziki wa Afrika Mashariki katika miaka ya 1990 plus 254 Kenya, kuliwahi kuibuka recording label ambayo ilikuwa inafahamika kama Ogopa DJ. Hii ilikuwa ni kampuni kubwa ambayo ilikuwa inahusika na masuala mazima ya kutoa wasanii kama ambavyo unaona kwa sasa hivi kwa WCB, Wasafi Recording Label, Kings Music pamoja na Konde Gang. Walifanikiwa kumtoa Bebe Cool pamoja na Jose Chameleone. Ni vipi nikakwambia ya kwamba au uliwahi kusikia kuhusiana na wachekeshaji kuwa na lebo zao, yani kuwa na watu ambao wanawasimamia? Hapa mimi niko na Ndaro Mjeshi Kikofia, umekuwa ukimzoea hivyo, na pia kuna mtandao wa kijamii ukiwa ukimtazama kwa jina la Ndaro. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kuna mengi ya kufahamu kuhusiana na yeye, kipi ambacho kinamsababisha kuendelea kubakia kwenye comedy. Unafahamu kwamba Ndaro ni mwalimu, aliwahi kufunguka hivyo baadhi ya interview ambazo amekuwa akifanya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko mitandaoni kuhusiana na wachekeshaji kuwa na shobo nyingi kwa baadhi ya wasanii. Vipi kwa upande wake, analipokeaje swala kama hilo? Aliye nyuma ya kamera anaitwa Tito Brandi. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Kwa unahitaji movie kali pamoja na zile series kali za mwaka 2023 za nyuma pia zipo, fika pale Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini Simba Bahari, mizigo yako ambayo ipo China, Dubai, Uturuki, unahitaji fika Tanzania hapa, wasiliana na Simba Bahari Silent Ocean kwa ajili ya kukufikishia mizigo yako kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora wa juu sana. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi, ulinzi madhubuti, ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni. Ukiwa unahitaji ulinzi kuna shughuli yako yoyote, watafute hapa. Niko na Ndaro kwa ajili ya kupiga exclusive moja kali. Mjeshi Kikofia, kama kaa unyama hivi, hichi kikofia chako waga unazurura nacho kokote?
Ambie baba. Shwari kama kawa. Maisha ni yangu, nikijisikia nzuri nacho nzuri nacho, nikijisikia nikiacha na kiacha. Kinaendana na mood nitakavyoamka nayo. Yeah.
Nimeanza kwa kumwambia mtazamaji ya kwamba ni vipi akisikia kuhusu wachekeshaji kuwa na watu ambao wanawasimamia kama ambavyo kwenye muziki tumekuwa tukiona. Kwako ikoje?
Kuwasimamia.
Kuwa na wachekeshaji wako ambao unawasimamia.
Yani ya ni kitu ambacho kipo na kinaendelea na nafikiri kinazidi kukua kila siku. Tunaona wachekeshaji wengi sasa hivi wanakuwa na watu ambao wanawasimamia, wanaongoza kwenye baadhi ya vitu. Hata kwa mzungu unayemuona pale ni mchekeshaji pia. Kuwa na sisi comedian wake pale Cheka Tu tayari ni mchekeshaji anasimamia watu. Kwa hiyo ipo sana.
Wewe kwako vipi? Unao au hujawahi kufikiria kuwa na swala kama hilo?
Nina watu ambao nawasaidia na wapushi vitu vidogo vidogo, tunashoot nao pamoja, kwa na mimi nina watu pia yeah.
Sasa tuanze kuelewa kwamba Ndaro ana jeshi nyuma yake.
Kabisa kabisa. Yaani kitu unachokiona unajua kabisa kuna jeshi ambalo limepitisha kitu, jamani hiki ondoke. Yeah.
Imekuwa ni tafsiri kubwa sana kwa upande wako. Kisha kupiga exclusive na wewe ukaniambia bwana wewe ni mwalimu na vitu kama hivyo. Bado umeendelea kustiki kwenye kuchekesha. Uliwahi kuniambia kwamba kwa sababu upo hapa maana yake kwamba kitu kinakulipa. Comedy imekulipa nini mpaka hapo ulipo?
Imenilipa vitu vingi. Yeah, comedy imenipa watu, comedy imenipa umaarufu, comedy imenipa gari unaliona hapa. Yaani siwezi kuliacha nyuma hilo. Comedy imenipa mahusiano, unajua?
Mwanamke.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo comedy imenilipa vitu vingi sana. Na kitu cha msingi ambacho najivunia kulipwa na comedy ni kunipa mahusiano, kunipa mwanamke, kwa sababu tunafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Alisema tuje duniani tuzaliane, tuongoze ulimwengu.
Tuzaliane.
Utazaliana nini bila kuwa na mwanamke? Kwa hiyo comedy itabaki kuwa kwenye kilele, na mimi comedy kubaki kwenye kilele imenipa mwanamke ili tufike kilele.
Wanasema ukiwa kuna tasnia yoyote vishawishi vya wanawake vinakuwa vingi. Ndio maana umegusia kuhusu mwanamke hapo. Kwa upande wako wewe ikoje? Unakutana na hivyo vishawishi, na kama unakutana navyo namna gani ambavyo unatumia kwa ajili ya kudhibiti?
Namna kuvidhibiti hivyo vishawishi ninavyokutana navyo ni kuungana na vishawishi. Ya navyo vishinda na vishinda ambavyo siviwezi mimi naungana navyo, kwa sababu adui usiyemweza unaungana naye. Ya tokea labda usozona vishawishi vya wanawake.
Sure.
Ya akitokea mwanamke ambaye amenishawishi nikamuini kumshindwa na muacha. Ila yeye akiniwini nikashindwa kumwacha naungana naye. Kwa hiyo adui usiyemweza unaungana naye, tunaendelea na mambo mengine. Mwisho wa siku ni kutimiza maagizo tuliyoletwa duniani kuujaza ulimwengu. Ya.
Tafsiri ya hayo ambayo naongea ni kwamba Ndaro akipata mtu ambaye anaweza akaishi naye anaishi naye, si ndio? Kwa sasa hivi una mwanamke umeoa au ikoje?
Kuoa hapana, sijaoa bado. Sijaoa kwa sababu bado ni kijana mdogo.
Ndaro, vijana mbona vijana wadogo hapo wameoa?
No, mimi nazungumzia kwa upande wangu. Yaani bado mimi nahitajika kwa watu wengi sana.
Familia.
Familia inanihitaji, nina wanangu ambao natakiwa niwasupport, washikaji, nini vitu kama hivyo. Hata hawa sasa hebu imagine wanawake wenyewe wachache hawa, nianze kuoa tena maana yake nimilikiwe na mwanamke mmoja. Mambo gani ya ajabu? Acha watu wa enjoy na mimi.
Unataka kumilikiwa na wanawake wengi.
Ya, mwisho siku tunagawana riziki ya.
Kumekuwa na maneno mengi sana huko kwa mitandao ya kijamii.
Nimekupata hapa, nataka nifahamu hili kutoka kwako. Una mtazamo gani kuelekea kile ambacho wengi wamekuwa wakikizania na vile vile kile ambacho alikiandika mchekeshaji mwenzenu Kicheche kwamba baadhi ya makomedian wamekuwa wakijipendekeza kwa wasanii kwenda kushughulikia na mambo yao. Kwa mfano, mtu akiwa na tamasha anawaita wachekeshaji kwa ajili ya kupamba na kuendesha kitu kiwe vizuri, lakini kwao wasanii kuja kwa wachekeshaji imekuwa ni ngumu. Kwako wewe kama mchekeshaji ambaye pia upo kwenye tasnia hii, swala hilo umelibebaje? Umelionaje kwa mtazamo wako?
Nalijibu kama ifuatavyo. Sio kwamba kwenda kwa wasanii, umeniuliza vizuri, wakiwa na matamasha yao wanatuita, hatujajipeleka. Wana tuita, tafsiri yake ni nini?
Wanawaita
Ndege wanaoendana, wanaofanana, wanaruka pamoja, si ndio?
mti mmoja
Ukiona hujaitwa means kwamba hujafika kwenye level ya kuitwa na huyo msanii. Kwa hiyo ukiona msanii ameniita, sio kujipendekeza, ni kwamba ameona mimi naweza kubadilishana audience na huyu mtu niliyemuita tukafanya kazi, kitu kikaenda. Kwa hiyo na yeye labda akifikia level hiyo ya kuitwa ataitwa pia. Kwa hiyo sio kama ni kujipendekeza, no, ila ni sehemu ya kazi. Na namna pekee ya kufanya kazi yako ikue zaidi, iwe kubwa zaidi, ifikie watu wengi, ni kubadilisha audience. Usitamani, ndio maana wachekeshaji wengi wanaenda afu wanapotea kwa sababu wanastiki kwenye audience moja. Mtu anaamini mimi ni mtu wa kuchekesha, haya unakuwa na watu wa kucheka tu. Kuna watu ambao unatakiwa uwapate kwenye music, kuna watu inabidi uwapate wewe kwenye masuala labda ya michezo, kuna watu inabidi uwapate yes. Unawapataje watu? Ni ku contact na watu tofauti tofauti. Leo utanikutana na wasanii, utanikutana labda na msanii fulani, nachukua audience yake naileta kwangu, si ndio? Na mimi nachukua audience yake nampa yeye. Watu wanaona ah, kumbe anaishi vizuri labda na Marioo. Basi audience ya Marioo, kwa sababu mimi naona mimi naishi vizuri na nani?
kuja kwako,
Na Marioo, wale wenyewe wananishabikia mimi pia. Lakini utakuja labda leo niko na mtu wa kucheza mpira, ni mwanangu, si ndio? Tuna contact, tunabadilishana audience. Kuna watu ambao hawafuatilii comedy ila watanishabikia mimi kwa sababu niko na mwanao wa mpira, si ndio? Kwa hiyo ni kama system ya kubadilishana mashabiki tu na kufanya tasnia iende, tuendelee kuwepo mjini. Ukiona mtu anaongea kwamba kukutana na wasanii ni kujipendekeza, huyo bado hajajua sanaa nini. Sanaa ni kuwafikia nchi na watu wengi, na sio kila mtu anashabikia comedy. Mwingine ni msanii, yani anashabikia tu muziki, si ndio? Unampataje huyo muziki mlete kwenye comedy? Pitia kwenye ule muziki, fanya vitu vyako vya comedy ili wapate ule mtu wa muziki waje kwenye comedy. Wewe kuna mtu anashabikia mpira tu, hashabikii muziki, hashabikii comedy, yani mpira tu. Unampataje yule mpira mlete kwenye comedy? Sawa. Enda kwenye mpira, ungana na watu wa mpira, tengeneza kitu, pata mashabiki wana kumbe wewe unashabikia naye mpira. Basi kumbe ni mwanetu, hata kama shabiki comedy atakupenda wewe. Kwa hiyo ndio watabaki wanasema kwa nini Ndaro apotei kwenye chat, afanye nini? Ndaro analoga. No, sio kuloga, ni akili tu. Ukiona mtu anaongea hivyo bado hajajua sanaa ni nini.
bado hajajipata,
Yeah, bado sanaa ndio hii anaiona yeye.
au sio?
Anavyoona kujipendekeza ndio sanaa yenyewe hiyo. Yeah.
Pengine hii inaweza ikaleta taharuki kwa baadhi ya ambao wanafikiria hivyo, mnajipendekeza, na nyie baadhi ambao mmekubali kwamba sanaa ni kuchanganyika. Wewe kwako ikoje?
Atakayeona sanaa ni kujipendekeza ndio chanzo cha kupotea. Unajua, nikwambie tu kitu kimoja. Dalili mojawapo ya kupotea ni kujiona wewe uko sahihi na mjuaji na kujua vitu. Yaani kwa hivi, ukianza kujua vitu ndio uko hatarini kupotea. Yaani kama hujui kwa kitu. Ukianza kujua vitu ndio uko hatarini zaidi kuliko mtu asiyejua. Hivi unajua kama uko sehemu ambayo kuna vitu vya msingi ndio vifanyike. Akizingua mtu ambaye anajua hana akili, anaungwa tena mkono tena anacheka, watu wana enjoy. Ila akizingua mtu mwenye akili, hapo kuna shida. Kwa hiyo ninavyokuambia, ukianza kujiona unajua vitu ni dalili ya kupotea. Ila kama hujui ni dalili ya watu wanakupa nafasi zaidi ya kujifunza. Kwa hiyo unasemaje? Huyo anayesema kwamba kuchanganyika ni kupotea, ni kujipendekeza, ajitathmini bado mapema, kwa sababu hao watu ambao anaona kama ni kujipendekeza ndio sometimes anatumia nyimbo zao kufanyia comedy clips zake, si ndio? Anatumia nyimbo zao kufanya vitu vingi. Kwa hiyo naweza kusema hajafika bado, asiongee maneno kama hayo, kwa sababu platforms zinategemeana sana.
Kwa maana kwamba na nyie wasanii pia mnawatafuta na wanakuja kwenye matukio yenu. Safi kabisa.
Mara mwisho mi show hii nilikuwa namtania Marioo kwenye Marioo, mimi ananitaka kwenye project zake, naenda tunapiga. Huyo Marioo naye anakuja kwenye Cheka Tu. Tena Marioo nasema ndo msanii ambaye alikuja Cheka Tu kwa ajili ya kutuona wanaye, si ndio? Amefika pale akuishia kutuona, akachukua na mic kutubless, akaimba pale kwenye mic, hajapewa hata mia, yani kwamba ni wanangu au wananisupportigi, acha na mimi niwasupport. Sasa ndugu yangu, hata kama ni wewe mtangazaji, utashindwa kumsupport mtu kama huyo?
Unamsupport?
Nishindwa kufanya challenge za Marioo wakati ni mtu anajitoa, anakuja kwenye show zetu, anapanda kwenye stage, anachukua mic, anaimba, hajalipo, hajafanya nini, kwamba ngoja ni wasupport ndugu zangu hawa hapa, kwa sababu wenyewe kwenye vitu vyangu wanakuwepo. Kwa hiyo naona kabisa ni mtu ambaye ukiona msanii hajaja kwenye vitu vyako kusupport, basi vitu vyako bado havijawa quality ya kusapotiwa na hao watu. Ndio maana nakwambia ndege wanaofanana wanaruka.
Zizi moja, sehemu moja pamoja.
Yeah.
Ndaro ni mshabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Mbona watu wengi wanasema kwamba wasanii wachekeshaji mia mia Yanga baada ya Yanga kupata mafanikio katika hii misimu miwili au ipoje?
Mimi toka zamani ni shabiki wa Yanga, toka zamani. Toka enzi za kina Moringa, kina nani, ya. Tunateseka kwenye milima na mabonde, lakini mimi niko Yanga, sijai kuhama rafiki.
Siku ya wananchi bwana imebamba kweli kweli, Skudu Makudubela.
Ya, Skudu Makudubela mtu wa mapiano. Ya, noma sana ndugu yangu.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba pale hamna mtu, ni mcheza mapiano tu kama ambavyo amekuwa akifanya. Wewe kama shabiki wa Yanga una maoni gani juu ya hawa ambao wanakuwa wameongea hivyo?
Mimi nafikiri ukizungumzia neno ushabiki, ushabiki ni unafiki. Yaani kiuhalisia ushabiki ni unafiki. Ili uwe shabiki wa kweli lazima uwe na unafiki na imadi uvutie upande wako. Mtu anayesema kwamba Skudu Makudubela sio mchezaji, huyo ni muongo. Wewe umeona kama sio mchezaji wakati hajacheza hapa Bongo bado.
Wanasema na mambo mengi mguuni.
No, mambo mengi sio yanahitajika.
Sure.
Kaona sababu wote tumeona kupitia zile clip zake, si ndio? Uwezi kuniambia kwa mtu alikuwa anafuatilia ligi ya South Africa hapa kwamba amemuona mchezo wake akamjua. Yote anaweza kwamba Skudu Makudubela sio mchezaji. Yeye amemuona wapi kama sio mchezaji? Wakati amecheza game moja tu hapa Bongo, ukiachana na yale mashindano ya kucheza na Yanga, kacheza game moja, game yenyewe amecheza dakika 45. Means kwamba hakuna ambaye alimuona akajua uwezo wake mpaka sasa hivi ni wa namna gani, ni mtu wa aina gani, ila ni kwamba tumeona zile clip za mtandaoni na hakuna mtu alikuwa anafuatilia ligi ya South Africa kumjua kiundani. Kwa hiyo niseme kwamba atakayesema Skudu Makudubela sio mchezaji, huyo ndio mnafiki mwenyewe halisia, kwa sababu mchezaji tunasubiri tumpie. Mimi mwenyewe binafsi mimi ni shabiki wa Yanga, lakini siwezi kuambia Skudu kwamba ni mbaya si nini, no. Mimi mwenyewe nasubiri games zianze tuweze kumtathmini. Tutajua maji na mafuta vitachanganyikana au vitatengana baada ya ligi kuanza. Wote tutulie tu tuone mchezo unavyoendelea.
Simba nao wamesajili Luis Jose Miquissone amerudi. Tetesi ni nyingi sana, watu wanasema kwamba Luis kurudi ni swala la kutesa timu pinzani.
Siwezi, kama nilivyosema, ushabiki ni kuvutia upande wako. Nikizungumzia swala la Luis Miquissone kurudi Bongo, ya kuna kauli moja inasemaga, bana, vikikushinda rudisha gozi kwa nani? Kwa kipa. Kurudisha gozi kwa kipa ni nini? Ukienda kutafuta maisha vikakushinda, rudi nyumbani hujaua. Ndio kilichomkuta Luis Miquissone. Kweli mtu awe anakiwasha huko amuuze, yani arudi alikotoka. Sababu kitendo cha kutoka Simba Luis Miquissone kwenda nje ni kwamba alikuwa ameexpand, amekuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko, yani amekuwa na quality kuliko hapa Bongo, si ndio? Akatamaniwa huko nje. Kwa hiyo waliofikisha kule nje wakaona tumechukua bunduki la mbao ligobole lirudi likotoka. Kwa hiyo ndo ya wamerudisha Bongo. Bahati nzuri nimwambie Luis Miquissone alikuwa anawaka kipindi kile Yanga ilikuwa bado ya kawaida sana. Lakini sasa hivi tuna quality players, yani tuna quality players, kuna professional kwa ajili ya mpira, atakutana na vitu vya ajabu mwenyewe mpaka atashangaa. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi Luis Miquissone amekuja kujizalilisha. Hakuna mtu ambaye alianzia kucheza Bongo akaenda nje akarudi afa akawa moto vile vile. Kwa hiyo kuna namna tu nimwambie labda kifupi, ile nyota aliyokuwa anaitembelea kipindi yuko Bongo tayari na wenyewe sasa hivi. Ya, kwa hiyo ajiandae tu kisaikolojia kuzomewa. Yeah.
Kumekuwa na comment nyingi sana baadhi ya clip ambazo unaziposti ukiwa na mchekeshaji mwenzako Asma kwamba mbona kama Ndaro siku hizi hatuelewi, Ndaro ana mahusiano na Asma na vitu kama hivyo, comment zinashuka pale. Nafikiri utakuwa mwenyewe pia unaziona na kushuhudia. Kwa kuondoa hilo au kuweka sawa hilo, wajibu hapa.
Asma ni mfanyakazi mwenzangu na mara nyingi nashoot naye kwa sababu nafanya naye kazi kwenye kampuni ya Magic Builders. Ile kampuni means kwamba content creator ambao tumewekwa pale nipo mimi na yeye na Echibaba. Waliobaki wengine labda ni watu wa kuposti kufanya nini vitu kama hivyo online media nini zile pale. Sasa mimi napoandaa content lazima niandae kwa ajili ya kushoot na ma content creator wenzangu ambao tumewekwa pale ambaye ni mimi, Asma na Echibaba. Kwa hiyo kwa vyovyote vile content yote nitakayoifanya mimi ya kuhusu Magic Builders lazima muone Asma mle ndani. Kwa hiyo mtu anavyoona shoot naye mara kwa mara anahisi kama kuna namna nini. No, Asma ni shemeji yangu, kitu ambacho kijui. Asma ni shemeji yangu. Kwa hiyo watu wanaonisia hivyo kama wanalenga kunichonganisha na blaza yangu
Ambaye ni shemeji yako.
waseme Asma mimi ni shemeji yangu, kwa hiyo waendelee kuelewa hivyo ya.
Sawa. Cha kuambia mashabiki zako kipi ambacho umewaandalia kuelekea mwaka 2024, lakini pia miezi hii ambayo imebaki, waambie hapa.
Mashabiki zangu mimi sio kwamba miezi iliyobaki, yani miezi bado iko mingi. Mimi labda cha kuambia mashabiki zangu waendelee kunisupport kwenye kazi zangu ambazo wanazifanya. Nina vitu vingi navifanya na vitu vikubwa, na ndio maana naona kila siku mtu anasema sema siku hizi uko moto. No, mimi nimeanza kufanya comedy kitambo. Yaani kila siku ndio kwa Mungu watu wananiambia siku hizi upo moto. Sio siku hizi, ni kwa sababu nakaa chini nawaza watu wanataka nini, nifanye vitu gani. Wale wanafiki wasiopenda kazi zangu najua namna gani ya kuwahandle. Yeah, kwa hiyo niseme tu labda endelee kusupport kazi zangu. Instagram Ndaro_, endelee kunifollow. Wakija TikTok Ndaro hiyo hiyo mjeshi. Wakija ma YouTube watakuta Ndaro TZ.
Kwa yeah.
Pale ukawa unatembea na tuzo, kwa clip nyingi nimeona unatembea na ile tuzo yako ya YouTube. Ile bado unayo kwenye gari?
Ipo.
Ah, hebu tuione. Tuione.
Yaani tulisema
Ndaro anatembea na tuzo. Tuione Ndaro. Ah, sasa hii
siwezi kuficha ficha kitu mimi. Ni mali yangu lazima.
Ndaro anakwambia tafsiri ya hichi ambacho unakiona hapa ni kwamba anapiga kazi kweli kweli, subscribers 100,000 ndani ya YouTube channel. Mimi nimeshika hapo kwa kutia baraka kama ambavyo yeye anasema. Namaliza kukwambia kwamba baada ya kuzungumza michezo muda mrefu, pia tunazungumza na burudani. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Tito Brandi. Mpenja TV inadhaminiwa na Chuo cha Uandishi wa Habari UBA, Ujiji Broadcasting Academy, kinapatikana Kigoma mjini. Fika pale kwa ajili ya kupata kozi bora ya uandishi wa habari ukiwa na D zako 4. Lakini pia tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series ya Hawani Wamba, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Movie kali za mwaka 2023, series kali pia fika pale Sinza pamoja na Kinondoni. Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki. Fika huko kwa ajili ya kupata mizigo yako kwa gharama nafuu, lakini pia kwa fasta kweli kweli. Mabingwa wa ulinzi K4S Security, ulinzi bora ambao mimi nasimamiwa nao kutoka Tabata Magengeni mpaka kufika hapa tulipo kumfuata Ndaro ni K4S Security pekee. Hakikisha kwamba unatafuta kwenye shughuli yako yoyote unataka ulinzi, lakini pia ulinzi binafsi kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wasanii wakifanya. Hata Ndaro akihitaji ulinzi namwambia afike K4S Security. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.